Amri yake Rais William Ruto ya polisi kuwapiga waandamanaji risasi imeendelea kukosolewa na viongozi mbalimbali, wa hivi punde akiwa ni kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye amepinga vikali matamshi ya Rais William Ruto akisema kuwa kuwapiga risasi waandamanaji ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu sawa na katiba ya Kenya. Kadhalika, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamemtaka Rais William Ruto kupunguza hasira. Mwandishi wetu Elizabeth Mutuku anasimulia mengi zaidi.
Kinara wa ODM Raila Odinga amepasua mbarika kuhusu amri ya Rais William Ruto ya kuwapiga risasi miguuni waandamanaji, akikemea hilo huku akitaka utekelezwaji wa sheria, haswa kuwakamata na kuwafungulia mashtaka wanaokiuka katiba na sheria za taifa. Yake Odinga ikiwiana na kauli za viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye amemkosoa vikali Rais William Ruto akimtaka kutuliza hasira na kutoa uongozi na suluhu kwa matatizo ambayo yanawakumba Wakenya.
Petitioning you to hear what they were saying on taxation. Mukahama, vijana wakaingia, wengine wakauawa outside parliament. If you want to clean that image, because to me, the 13th parliament was impeached by the Kenyan people. But there are those, of course, who stayed there. Wapate hiyo habari. And we know them. So this is another opportunity. Kama William Ruto hataki kujiuzulu, anaweza akawa impeached. Kama atawanunua bado namna hiyo, there's a third option, the next election. Tulisema usifadhaike, usiwe na hasira, kwa sababu rais akiamka anakasirikia dunia nzima, huenda Wakenya wote wanakasirikiana.
Ni amri ambayo ni kinyume cha sheria. Kama kweli tungekuwa na bunge, William Ruto anatakiwa kuwa nyumbani, na sio tu nyumbani. William Ruto anatakiwa kuwa pale Kamiti, kwa sababu yale amefanya tangu aingie kwa ofisi ni ya kughadhabisha sana. Indeed, it's a tragedy that we call President Ruto His Excellency.
Kwamba bunge limesha tapelewa. Hatuna bunge. Msimame mkijua mko kivyenu, kwa hivyo mchukue kura na msimame imara na mkumbuke vile askofu ametuambia hapa akihubiri. Askofu alisema rubbish in, rubbish out. Rubbish in, rubbish out. So mkipiga kura mhakikishe kwa
Yanajiri hayo, viongozi wa serikali wakiongozwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki wakitetea rais kwa amri yake kwa kile wanasema kuwa hamna mtu ana haki ya kuvamia vituo vya polisi na kuharibu, kuiba mali ya watu, na kuwa wahalifu na wahuni watakabiliwa vilivyo.
Wakora ambao kazi yao ni kuvunja manyumba ya watu, kuvunja biashara ya wengine. Alafu kuna watu wanawatetea na kutuambia ati hiyo watu wasiguswe. Nikuulize wewe mtu wa hapa Trans Nzoia, upande mahindi yako, mtu akuje kwa shamba yako avune mahindi yako, aingie kwa nyumba yako, wewe utabakisha yeye? Mtafanyia nini? Mnalima kiboko, si ndio? Hiyo tabia hatutaki. Tunataka nchi ambaye kila Mkenya anaheshimu maisha na mali ya wenzake.
Ya kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia na lazima tupendane na tukubali ya kwamba there can only be one leader at a time. Na wakati huu kiongozi ni William Samoei Ruto. Upende yeye usipende yeye, lazima uvumilie, ungoje miaka 5 ifike, alafu tuamue vile kura inafanya nini.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.